Ni tabibu katika ofisi ya JKBRS International na pia ni tabibu mkuu katika ofisi ya Natural Therapy Research Center. Wengi wamezoea kuniona katika JKBRS International, lakini nimepokea maoni ya watu ambao wamekuwa wakiomba sana kupatiwa ushauri na saa kwa wengine wamekuwa wakituomba sana kutafuta wanasaikolojia kuweza kuongea nao, haswa wanaume ambao wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na wanawake pia ambao wanakosa hisia wakati wa tendo. Nami nimesikia maoni yenu ndugu watazamaji, na pia nimeweza kuyafanyia kazi. Karibuni, tutazindua kituo chetu kipya cha Natural Therapy Research Center ambacho kitakuwa kinawahudumia ipasavyo, na pia kutakuwa na madaktari mbalimbali wa kuweza kuongea na nyie moja kwa moja. Mnajua tuko tayari kuwasikiliza na pia tuko tayari kuwahudumia kwa usiri mkubwa sana kama kawaida yetu. Kuna tatizo ambalo limekuwa likisumbua sana watu, tatizo la nguvu za kiume. Leo ningependa kuongea kwa ufupi sana tatizo la nguvu za kiume kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi kwa vijana, baba zetu na pia wanafunzi wadogo sana sana wamekuwa wakipata hilo tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kabla hawajafika kwenye ule umri wa kuoa. Tatizo ni nini haswa au kisababishi ni nini haswa kupelekea lile tatizo la nguvu za kiume, yaani uume kukosa nguvu? Ungana nami takueleza kwa machache, lakini mengi zaidi utapofika ofisini kwetu tutakueleza moja kwa moja, na pia tutapata fursa ya kuongea na wewe moja kwa moja na kujua tatizo lako ni nini haswa. Wengine wamekuwa wakihisi kwamba tatizo la nguvu za kiume ni ugonjwa, na wengine wamekuwa wakihisi kwamba hawawezi kupona kabisa au kuja baadaye kupata watoto. Kuna watu wanatamani kuwa na familia zao, lakini bado yuko chuo anapata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Inaweza ikawa ni mazingira ambayo umekuwa ukiyatumia, vyakula pia ambavyo umekuwa ukivitumia, au ugonjwa ambao pengine umeshaugundua au mwingine hajaugundua. Tatizo la nguvu za kiume ni nini haswa, au unasababishwa ni kitu gani ambacho kinasababisha hilo tatizo la nguvu za kiume? Tunaona kwamba kuna vijana wengi wanapenda sana, wamekuwa wanapata tamaa. Mimi naweza kusema ni tamaa. Unaweza kusikia kwamba sehemu fulani au mtu fulani anauza dawa za nguvu za kiume. Tunaelewa vioni huko watu wanaambiana, wewe unaenda sehemu fulani utapata dawa nzuri, yani uume unasimama kweli kweli. Kitu hicho ndugu yangu ni hatari sana. Kwa nini nasema ni hatari? Unapokuwa katika lile tendo la ndoa, uume unaposimama, mishipa yako inakuwa inafanya kazi, yani mishipa ya damu kwa nguvu sana kupelekea ule uume usimame. Unakuwa una hisia, unamtamani mwanamke. Unapomtamani mwanamke, uume unaposimama ni damu zinafanya kazi, uume unafanya kazi kupitiliza. Unapomeza zile dawa za nguvu za kiume, unaupa ule uume au msisimko wa damu unakuwa kwa kasi sana. Kitendo hicho ni hatari kwa sababu ukienda mara kwa mara, mwisho wa siku ni lazima umeze zile dawa ndio uweze kufanya lile tendo la ndoa. Na pia wengine wako vioni wamekuwa wakiona labda ni gharama, au wamekuwa wakiambiana kwamba ili kumaliza haja yako fanya tu kupiga punyeto. Watoto wa vyuo wanapenda kusema kupiga punyeto. Unakuta baadaye mtu anamaliza chuo na miaka maybe 32 au 30, au ana kazi yake nzuri, anategemea kupata familia yake au anategemea kuoa, lakini kikwazo kinakuwa hana nguvu za kiume za kutosha. Ni kwa sababu gani? Amekuwa akizoea kupiga punyeto.
Kitu hicho ni hatari ndugu yangu, kama unafanya sasa. Mimi kama tabibu wako Riziki nakushauri uache haraka sana. Unapokaa na hilo tatizo muda mrefu na umri unapozidi kwenda, mwisho wa siku ni nini? Mwisho wa siku utakosa kabisa nguvu za kiume. Tunaona kwamba kuna wanaume wengi wengine wanaweza kusimamisha kiasi kwa kiasi, lakini uume unakuwa mlegevu na anakuwa hawezi kufanya lile tendo la ndoa kwa sababu ya punyeto alizokuwa anafanya wakati yuko chuo. Wengine maskini ya Mungu ni magonjwa ambayo yanatokana na shinikizo la damu, wengine kisukari. Tunaelewa kwamba kisukari na pia dawa ambazo ndugu zetu wamekuwa wakizitumia muda mrefu zinapelekea pole kwa pole kukosa uwezo au nguvu za kiume, au mwanamke pia kukosa zile hisia, matamanio ya mwanaume. Wengine wamepata ajali, lakini unakuta hawezi kabisa kufanya lile tendo la ndoa kwa sababu labda alipata ajali akaumia vibaya mgongoni, kiunoni, au zile diski za mgongoni zikawa zimepishana. Kwa hiyo kuna makundi mengi na kuna sababu nyingi za kukupelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Unatakiwa ufanye nini au uchukue hatua gani unapoona tatizo kama hilo limekukabili? Kwanza unatakiwa ujiulize, hili tatizo ni mimi mwenyewe nimejisababishia? Nilikuwa na matatizo ya kupiga punyeto? Hapana. Kama ulikuwa hauna mazoea ya kupiga punyeto, basi uelewe kwamba labda ni ugonjwa ambao uko ndani ya mwili wako, lakini hujaugundua. Unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uende hospitali, uonane na daktari, na daktari moja kwa moja atagundua lile tatizo limesababishwa na nini. Usikimbilie tu kunywa dawa, kuna madawa mengine sio mazuri. Wakati unakunywa zile dawa unaendelea kuathiri vitu vingine. Kuna watu wanauza tu dawa alimradi wameuza dawa, na wewe kwa sababu unakuwa una shida unakimbilia kuchukua zile dawa kabla hujaenda kwa daktari. Na washauri sana sana, ni lazima ufike hospitali, ni lazima uonane na daktari, uongee naye uso kwa uso, naye atajua tatizo lako ni kitu gani ambacho kinasababisha. Usikimbilie tu kunywa dawa moja kwa moja ukaharibu mfumo wako wa damu na baadaye kukosa nguvu za kiume. Pengine umepelekewa au imepelekea, kinachopelekea wewe kukosa nguvu za kiume ni stress. Umekuwa una mawazo muda mrefu, umekuwa umeviweka vitu moyoni muda mrefu. Pale huwezi kuwa na nguvu za kiume, kwa sababu nguvu za kiume ni hisia kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kuwa na mwenzi wako, kushiriki lile tendo ni hisia. Kwa hiyo usikimbilie sana madawa kabla hujagundua tatizo ni nini. Onana na mtaalamu mwanasaikolojia au onana na daktari. Ukiona tatizo lako lazima utakuwa tu unajigundua. Ili tatizo no, kipindi hiki nimepita katika stress sana. Basi tafuta mwanasaikolojia au fika ofisini kwetu Natural Therapy, tutaongea na wewe. Tutakueleza ni jinsi gani ambavyo unatakiwa uishi, ni jinsi gani ambavyo unatakiwa uchukulie maisha, ni kitu gani basi utumie. Tumekuwa tukifanya research muda mrefu sana kwa sababu tunawapenda na kwa sababu tunawajali. Tumekuwa tukifanya research kuona ni kwa nini watu wanasumbuka sana na hili tatizo na ni vijana wadogo. Natural Therapy imekuwepo ikifanya research muda mrefu sana sana. Kwa hiyo tumekuja na ufumbuzi kwamba no, ni lazima tuongee na vijana wetu, lazima tuongee na baba zetu, lazima tuongee na ndugu zetu. Kuna wakina mama kabisa kabisa hawana uwezo. Mimi mwanangu sina, yani baba yako simtamani kabisa kabisa, sijui nina kitu gani.
Unakuta amepitia tu ni misukosuko, au huenda mwanaume alimfanyia kitu fulani akakiweka moyoni. Anapokuwa naye katika lile tendo anakumbuka jambo fulani, ile hamu inatoka. Unakuta sio ugonjwa na wala pengine anahitaji labda nutrition tu kwa ajili ya kufanya mzunguko wake wa damu uende vizuri. Kwa hiyo karibuni sana sana mje kuongea na sisi kama una tatizo lolote la kiafya, tatizo la nguvu za kiume, tatizo la sukari, pressure, vidonda vya tumbo, typhoid, una stress, tupigie simu Ubungo Plaza ground floor. Fika hapo ofisini kwetu, tutaongea na wewe moja kwa moja. Tuna dawa nyingi sana ambazo zinaweza kusaidia. Kwa wanaume ambao tayari wana matatizo au wanawake ambao wana tatizo la upungufu wa hisia, mi napenda sana kuwashauri watu kutumia Immuno Booster. Hii dawa ni nzuri sana, inapandisha kinga zako za mwili na pia inafanya ule mfumo wako wa damu kuzunguka kwa jinsi ambavyo inavyotakiwa. Na ukinywa hii dawa Immuno Booster, ndani ya muda mfupi sana sana utaona mabadiliko. Mwingine anakuambia nimekunywa tu vijiko viwili au vitatu, nimeona nakojoa mara kwa mara, kwa sababu Immuno Booster inasafisha, inaondoa zile sumu, inazibua mishipa na damu yako inatembea vizuri inavyotakiwa, na unakuta pole kwa pole nguvu za kiume zinarudi, unakuta kwa mwanamke hisia zinarudi. Kuna wengine wanataka wakinywa tu dawa ndani ya nusu saa waende kushiriki lile tendo. Mi napenda kuambia hapana, msifanye hivyo, kwa sababu ni unafosi mishipa. Kunywa dawa ikusaidie, ifanye kazi, ili kesho ukiikosa hii dawa nguvu zako za kiume au uhalisia wako unabaki pale pale. Usinywe dawa ukimbilie kufanya lile tendo. Yaani unakunywa dawa, unanywea chooni, umeshamweka mwanamke yuko pale, ndio unategemea uume usimame ndio uende. No, utafeli. Tumia dawa za kurekebisha mfumo wako wa kinga, mfumo wako wa damu. Pandisha CD4 zako, fanya mzunguko wako wa damu uwe vizuri. Unapofanya hivyo unajisaidia sana na vitu vingi, kwa sababu hata magonjwa hayawezi kukupata mara kwa mara. Tunaona pia kinga zako zikiwa juu, huwezi kupata magonjwa, huwezi kupata maambukizi. Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Magufuli, amepigania sana tiba asili. Kwa kweli tiba asili, watu tulikuwa tunauza dawa za mitishamba, tulikuwa tunaonekana kidogo ni washamba. Lakini rais wetu mpendwa ameona ni jinsi gani tumekuwa tukivishwa ile roho na wazungu, wao wakisema jambo sisi tulifuate, lakini Mwafrika akisema jambo sisi tuone ni upuuzi mtupu. Lakini tunamshukuru rais wetu, watu wa tiba asili tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kuona sasa ni wakati sahihi wa Watanzania kutumia dawa asili. Kuna ambao walikuwa wanambeza rais alivyokuwa anasema tumieni mitishamba, na mimi nakumbuka niliongea mara moja kwenye kipindi cha Global TV Online, nilisema rais wetu ametuona, ameona mbali, na rais wetu ni mtu mwenye maono, na wengi sasa wanaungana nami kwamba ulisema, tabibu ulisema kitu cha ukweli. Rais aliona mbali. Rais ni mtu ambaye anasoma sana. Sisi wa Afrika au wa Tanzania ni wavivu kidogo kusoma. Rais ametembelea nchi nyingi, rais ameona mbali, ana maono, ni mkombozi wetu. Ndio maana anasema mbona China unaenda hospitali unapewa dawa za mitishamba, unaondoka na lifurushi lako unaambiwa ukachemshe. Na huku basi tufike mahali, kwa sababu Tanzania tuna miti mingi mingi sana. Tunaona watu wameharibiwa sana sana na Viagra. Tunaona watu wamesumbuka sana sana na matatizo ya nguvu za kiume. Kwa nini sasa upate shida? Natural Therapy Research Center imekuletea dawa ambayo ni muhimu sana kwako, kwa familia yako. Hii ni dawa ambayo unaweza ni kali kidogo, ni chungu, lakini unaweza kumwekea mtoto kijiko kimoja. Ni immuno booster, ni dawa ambayo imetengenezwa na virutubisho Unaweza ukampa mtoto, familia nzima, mkanywa na baadaye utatupa matokeo. Ni dawa ambayo ndani ya wiki moja lazima useme tabibu asante, Mungu kakupendelea. Kwa kweli Natural Therapy Research Center tumewaletea vitu vingi na tutaendelea kuwaletea vitu vingi. Kwa sasa tunapatikana hapa Ubungo Plaza, pia ukija ofisini kwetu hapa pengine JKBRS International utapata huduma zetu. Na hii pia Vital Defense ni dawa ambayo inakukinga wewe kwa maambukizi, pia ni vitamin. Unapokuwa na vitamin mwilini, narudia kusema magonjwa yanakupitilia mbali. Tumia dawa za Natural Therapy Research Center. Kama una shida basi fika ofisini kwetu, tutaongea na wewe moja kwa moja na pia tutakushauri. Tunazidi kuwakumbushia watu mbalimbali kuendelea kutumia pia dawa ya Life. Wengi mmekuwa mkisikia Life Natural Herbal ni gift. Mimi huwa nasemaga hii ni supplement, ni zawadi ya uhai wako. Life ni dawa ambayo ni muhimu sana na imekuwa ikitibu magonjwa mengi sana. Na pia unapotumia hii Life, kama basi hujapata lile tatizo ambalo nilikuwa naliongelea kwa kifupi, basi ujue kwamba hauwezi kulipata. Labda tu sasa huo unafanya ile kupiga punyeto sana, kwa sababu hii ni supplement na inaendelea unapoitumia inaimarisha mwili wako, mishipa, ubongo, mfumo wa kinga mwilini unakuwa sawa. Hii Life pia inatibu matatizo ya zinaa na pia inatibu tatizo la UTI sugu. Narudia tena, Life inatibu matatizo ya zinaa karibia yote na tatizo la UTI sugu, matatizo ya viungo, mgongo kuuma, kuchoka, na pia inaondoa sumu mwilini. Na watu pia wenye shinikizo la damu, pressure, sukari, nimekuwa nikiwashauri sana kuendelea kutumia Life kwa sababu Life ni mkombozi. Pia tuna dawa ya DFP Dental Formula Power. Hii dawa wengi mmekuwa mkisikia, na pia napenda kuwakumbushia muitumie mara kwa mara kwa sababu ni dawa ambayo inasaidia kinywa. Unapoitumia DFP mara moja kila baada ya miezi 6, basi ujue kwamba hutapata tatizo la meno kabisa. Meno kutoboka, fizi kutoa damu au kinywa kutoa harufu mbaya. Nawakumbushia pia wakina dada, tuna dawa pia ya Joy. Joy ni dawa ambayo inakusaidia kwamba mzunguko wako kuwa sawa unapokuwa kwenye period. Wengine wanapata period mara kwa mara, unakuta mtu anapata period mara 2 kwa mwezi, haitakiwi. Nilishasema awali, ukiona una shida kama hiyo, basi nenda kwa daktari, fanya ultrasound, pengine unaweza ukawa una uvimbe, na kama una uvimbe utakuja hapo ofisini kwetu na vipimo vyako, nasi tutakupatia dawa na utakwenda kupona bila kufanyiwa upasuaji, na pia unapona ndani ya muda mfupi. Tuna dawa za mshana, malaria sugu na malaria ya kawaida. Mtu mwenye malaria pia unaweza ukafika ofisini kwetu. Kuna dawa pia hii inaitwa Mensex. Hii pia kwa tatizo letu lile ambalo tumekuwa tukiliongelea, ni dawa ya mitishamba kabisa na haijachanganywa na kitu chochote. Na kama mfumo wako tayari umeshaathirika na lile tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au mwanamke kukosa hisia, ni dawa ambayo ni ya unga na unakwenda kuichemsha na unakunywa. Na hii itakufanyia pia mzunguko wako wa damu kuwa sawa, na pia lile tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, kama uume ulikuwa unasimama basi na kukosa nguvu, basi utarudi kuwa katika hali yake ya kawaida. Kwa mengi zaidi unaweza kufika ofisini kwetu au ukatupigia simu namba 0744 111 114, 0744, yani 111 114, au ukatupigia simu 07 0767 352 352, 0767 352 352, 0744 111 115, au fika ofisini kwetu Ubungo Plaza ground floor. Kama una shida yoyote ile, usisite kutuambia, kwa sababu mnatakiwa sasa, ndugu zangu wa Tanzania, mtumie matabibu wenu na mtumie matabibu wale ambao wanaeleweka. Usisikie tu au ni umeona tu kwenye Instagram tabibu fulani. Tunaona sasa hivi kuna watu wengi wanazuka kwa sababu tu labda rais amesema kwamba tiba asili zinafaa. Mtu tu anatoka huko alipokuwa anaanza kusema kwamba mimi nina dawa hii hapa, anatangaza kwenye Instagram na wewe unamuona, baadaye unaanza kujutia na kudharau tena vya kwetu. Tumieni matabibu ambao wamewekwa na wako muda mrefu na wako tayari kuwasikiliza muda wote. Endelea kuungana nami kwa kusikiliza Global TV Online au radio au Instagram Global. Utaendelea kupata dondoo zetu za Natural Therapy Research Center au JKBRS International tulioko hapa Ubungo Plaza. Na usikae mbali nasi kwa sababu tuna zawadi kabambe. Yaani nasema tuna zawadi kabambe kwa wale wateja wetu. Tutatoa dawa bure bure kabisa. Soon soon tutazindua dawa zetu za Immuno Booster, na tunaona kwamba hizi dawa za Immuno Booster ni jinsi gani basi zimeweza kufanya hata ile corona imeshindwa kukaa kwetu Tanzania na ikaondoka bila kwa adabu, imeshindwa kukaa kwa adabu na ikaondoka kwa aibu Tanzania kwa sababu ya dawa zetu za mitishamba, haswa Immuno Booster. Tunajivunia kuwa Watanzania na pia tunaendelea kumshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli uko alipo, Mwenyezi Mungu ambariki na kumlinda, na sisi tuko naye moja kwa moja, tuko bega kwa bega kuhakikisha basi tiba asili sasa hivi itakwenda kujulikana dunia nzima, kwa sababu rais wetu amekuwa na msimamo. Na Natural Therapy Research Center tunamuunga mkono baba yetu na tunamuombea Dr. John Pombe Magufuli. Asanteni sana, msiwe mbali na Global TV Online. Asanteni sana.